Jogoo wa mchana.
Wenye kuwika wawike.
Dina, kuna kitu kimoja na Swebe kinanikwaza sana mimi, mtu unapojituma kwenye maendeleo au unapojituma kwenye shughuli zako au kwenye kazi zako au kwenye maisha yako.
Mhm.
Unajituma ili wewe uweze kujikwamua kimalengo, kimaisha, uweze kuwa mtu mbele za watu.
Yeah.
Lakini kuna desturi moja Dina ambayo inanikwaza rohoni mwangu, siipendi. Tena kaniongea na watu wote. Kama unanisikia huko ulipo saizi mwenye pua kama ikiza bunge, unisikize vizuri.
Hey.
Unaona vizuri?
Maigiza?
Maiki za bungeni sasa zimevamiwa.
Kwa sababu nafsi moja. Leo Swebe isitokee wewe watu wanakuona tu na maendeleo. Hawajui wewe aso zako unazozipitia zipi.
True, true.
Wasikuone wewe leo watu Swebe una gari, usikuone Swebe leo watu una kijumba umepata kama kijumba chako hata kama vyumba vitatu, hata kama chumba kimoja kama duka la mangi, lakini mwenye kwake ana nini? Ana kwake.
Kwake
Leo ukifanikiwa kidogo tu Swebe, ukifanikiwa kidogo tu, lazima jamii ianze, watu wanaokuzunguka lazima waanze.
majungu yanaanza kukuzonga zonga.
Sio kukuzonga, kukuongelea kwa mabaya pia.
Si ndio hiyo kukuzonga?
Swebe utaambiwa wewe, na usiombe kama ndo Swebe umefanikiwa, labda kuna mama yako, mama yako mkubwa, ndugu yako alifariki nyuma miezi mitatu. Utaambiwa Swebe ulimtoa.
Eh?
Usiombe ufanikiwe.
Umemtoa?
Umemtoa yeye kafara.
Bana, kwa hiyo bi mkubwa yupo lakini katika ulimwengu wa kawaida haonekani.
Haonekani. Bibi mkubwa yupo kwenye ulimwengu haonekani.
Wa kawaida hiyo hawamuoni. Watu wamezika mgomba.
Basi kabisa.
Watu wajanja.
Yaani iko Swebe hapo hiyo tayari ushapa kama kijumba ushapata kijumba. Kama kijumba hapo ushapata labda kigari kizuri, ndo unaambiwa tena usiombe.
Ndio.
Na ulia tena sababu usiombe ufanikiwe, labda Mungu akuzushie zari lako, au umepata issue yako umebutua labda ya udalali, ukaambiwa ukaonyesha mafanikio, utaambiwa wewe, na kama kuna ndugu yako nyuma amekufa, mtoto wako mdogo, mtoto wako mkubwa, utaambiwa mama ndo umemtoa.
Alimtoa ndugu yake.
Sio bure. Ana kitu gani yule Swebe cha kuchukua hivyo? Ana kitu gani cha kufanikiwa yule Swebe? Sio bure. Unaona, na usiombe kwa yetu wengine tena ndio sisi wenye nyota, wenye damu ya kunguni. Una mjituma mtu wa kiume, umepambana mwenyewe, ai utajuaje ana Mwarabu yule? Ana Mwarabu yule.
Oh, wanakupa mke wanayemtaka wao. Tena mwingine anaongea mpaka ana ushahidi, ananipa ana ushahidi.
Ana ushahidi anaifanya nao. Ushahidi anaifanya nao. Mimi nakwambia ana Mwarabu anapiga hivi goli, ana Mwarabu. Sasa kama nauliza Waarabu wote waliojaa Posta, Waarabu wote waliojaa Ilala, Wajagu, Waarabu wote wa yako, wewe waoni?
Kwani Ilala nao kuna Waarabu?
Ndio nauliza wewe, Waarabu wamejaa Ilala hapa kibao.
Wapo.
Wamepanga nyumba za chini. Uwaoni?
Wapo.
Wewe si wapo? Wewe kama unaona mwenzio kafanikiwa kwa sababu Mwarabu, wewe unashindwa kumtafuta Mwarabu wako.
Katafute Mwarabu wako naye udamshi.
Katafute Mwarabu wako. Udamshi leo mjini upate maendeleo. Lakini kuna watu wana fikra potofu. Kuna watu wanapenda kurudisha nyuma wenzao. Kama wewe akili yako unategemea babako hafi ya rasilimali, wenzio wanapambana.
Ndio.
Wenzio wanahangaika, wanawaza wako vitani.
Wako vitani, tuko vitani tunapigana.
Na kila mmoja ana jambo lake ambalo linamfanya mjini afanye nini? Aishi.
Yes.
Unaona vizuri? Sio ajabu kwamba mnajuana na mtu ndio ukasema hutakujua mpaka issue zake. Anafanya nini? Kwa nini anapata? Sio bure. Namjua tangu utotoni yule. Hawezi kupata. Elimu hana, hajasoma. Unajua mtu mishe zake anazopiga nini? Sangine dalali.
Tena dalali wa majumba makubwa.
Sio dalali mjumba kusangine bana anauza hata watu. Unaona unajua si mjini kila mtu ana siri zake.
Anawaseri.
Unawaseli watu. Unaona vizuri? Lakini kila mtu ana nini? Ana riziki yake, kila mtu ana mbinu zake za kutafuta nini? Fedha.
Fedha, fedha, fedha.
Lakini kuna watu mnapenda kuwahukumu watu kipindi wewe umekaa kwenu, baba yako hana sumni shilingi nyekundu anaipata kutoka kwako. Hamna hata akili ya kusema kwa binafsi kwamba huyu amke asubuhi ukatafute, hakuna.
Uamke kidogo kapambane.
Lakini unapomwona mwenzio anatafuta anafanikiwa, we sio ana nini yule ndugu yangu mjini hapa analishwa, mjini yule pale anakalishwa, usiombe mwingine ndo kingasi tena yule ana nini. Mambo hivi kibao anakuja. Sasa unapewa wewe yote.
Unapewa wewe yote mabaya mabaya unapewa wewe.
Yote unapewa wewe bila kujua. Sasa nikuulize tu, tangu ulipoanza kumuongelea mtu, tangu ulipoanza kumwapiza mtu, tangu ulipoanza kumtia mtu, kumvunja mtu moyo, mpaka leo wewe una nini hapo ulipo? Zaidi ya makovu tu. Una makovu kama korosho.
Du.
Una makovu kama embe mdondo. Unaona vizuri, una nini?
I say.
Chini unakaa una mtu mwingine sio kila kitu chake atakisema. Wengine wameombewa vitu vyao sio vya kusema. Na kila mtu ana mishe zake. Unaona vizuri?
Ya. Wana chef.
Mwingine labda kapata dili la udalali.
Watu wana makaba.
Kapata dalali digi la udalali. Bwana mimi nauza nyumba, mtu anauza nyumba yake. Nyumba inauzwa baba milioni 500. Yeye kaongeza juu milioni 600. Kapata kimilioni zake 100. Kajenga kinyumba chake na kigari chake. Wewe kinachokufokoa ni kitu gani?
Hapo sasa.
Kinachokusukusa kinywa chako kinachokuandama kitu gani uje umtulia maneno mtu?
Basi we fanya hivyo.
Hapo.
Fanya hivyo. Sio mwapiza mtu amuzi, wewe ana Mwarabu ana Muhindi na wewe Wahindi wapo kibao.
Na we mtafuta hadi Mchina.
Katafute mwindi wako.
Mtafute hadi Mchina. Mtafute hadi Mchina na wewe nenda.
Kama rahisi hivyo, eh? Si ni rahisi?
Na wewe tafuta wa kwako.
Maana ina maana ramani ya ushindi umeijua.
Jua.
Basi nawe fanya.
Fanya kama wanavyofanya mwenzio, kama Mchina, tena kama Mchina yu wako hapo, wanajenga hadi sasa hivi magodauni hapo, chini tu pale kala about kawe magorofa sio maisha yale wapo kibao.
Wapo pale.
Kamtafute na wewe. Kama unamtaka Mturuki, kamtafute na wewe. Wapo Mturuki.
Wapo.
Wamejaa kibao.
Kama ushindi ni huo. Fanya.
Wako wanatengeneza wale malkezi, wanatengeneza miundombinu ya barabara. Nenda kawatafute. Lakini kwa sababu ni elfu moja tu, watu mtu asifanikiwe, mtu asipige hatua. Ukikosa swebo unaambiwa huyo ndo za mwamwa kwenye vikao vya familia.
Ukipata shida.
Shida kwenye vikao vya familia unaambiwa usiseme kitu, usubiri ndio ongee, ulofanikiwa. Ukipata shida unaambiwa yule hamna lolote filmaso. Usiombe ndo bibi yako, mama yako, mama yako labda mumuuguza au ndugu yako atakaugua sana kwenye miaka, unaona? Yule ndugu yake Swebe alougua yule.
Hamna kitu maskini.
Kashamtoa ndugu yake.
Kashamtoa yule. Ndio maana kawa vile.
Yaani yule mtoto mwamba yule.
Sana, mtoto ana roho ngumu, uone vile anatia huruma yule. Anajifanya kusaidia saidia watu, ana lolote. Ila anazuga.
Akupi wiki yule.
Punguzeni choyo. Pambaneni, acheni uvivu kulala mpaka saa 4.